Joa, unavuta bangi?
Bila bangi kazi inakuwa ngumu.
Lakini Jessica, mimi sina pesa mpenzi wangu. Ile 2000 iliyoibiwa ndio ilikuwa mwisho.
Pesa unayo. Nenda kauze hizo nguo. Nitakusubiria hapa hapa nikinywa.
Nakuletea pesa.
Nataka pesa.
Mbona unatuharakisha hivyo? Bado sijamaliza kunywa.
Nataka kufunga, najisikia vibaya.
Msubiri mpenzi wangu arudi. Yeye ndio mwenye pesa.
Dada Tunda, una matatizo gani?
Na mawazo mengi sana. Sihitaji kuona watu wala kusikia sauti za watu.
Huo ni ugonjwa. Hebu twende hospitali.
Hapana, sitaki.
Cheche, niache!
Utakufa bure hapa Dada Tunda. Twende hospitali.
Nikifa hapa nitafurahi sana kuliko maisha haya.
Mwinueni akae. Mnanitazama nini? Mkalisheni ala.
Mama, mpeleke hospitali.
Aliwaambia amefanya nini?
Alisema mara moja tu, yule bosi aliondoka naye jana usiku ndiye aliyempiga.
Mbona wanaume wengine wamekuwa wakatili namna hii kwa wanawake? Nendeni mkavae nguo za kuendea kazini. Shadia, hujanisikia?
Mama, tumpeleke Feti kwanza hospitali.
Una hela za kulipa hospitali?
Sina, lakini hapa anaweza akafa.
Nani kakwambia? Mtu anaweza kufa makofi mawili matatu tu. Huyu kudeka kwake tu.
Kama huwezi kunisaidia, mimi naenda kwa mjumbe kuomba ili wanisaidie.
Unajifanya mjanja eh? Mm-hmm. Unajifanya mjanja? Ni jiji kubwa, hakuna anayejali. Kabadili nguo huko.
Mimi niko tayari.
Mazoea. Kuanzia leo wewe unaitwa Zoe.
Sawa.
Mwenyekiti, shikamoo. Shikamoo.
Ah, Cheche, marahaba bwana. Upo?
Nipo.
Haya, karibu bwana.
Asante. Poleni na msiba.
Ah, kazi ya Mungu bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
Na wewe usifuatefuate maisha ya watu.
Binti wangejisalimisha, watajificha mpaka lini?
Watajificha mpaka lini? Na mkono wa serikali ni mrefu sana, watakamatwa tu.
Na walivyo na usongo watawatia mimba tu. Wewe waache wajifiche.
Ango Katumbo, na mimi nichukue?
Beba hata zote, tafuna na chupa.
Siku ya mshahara imefika nini?
Kwa kuzurura hapa kijijini ndo tulipwe mshahara. Katika Afrika nchi hiyo haipo karne hii. Sio wewe.
Hapa kijijini kuna nini? Maana toka nimefika naona hali ya hewa nzito sana.
Tena kama una ndugu yako mjini, nenda kamalizie likizo yako. Hapa hapakufai hata kidogo. Tumekuwa mapolisi jamii. Hawa watu hawasikii la mnadi swala wala la mtoa adhana msikitini. Wauaji wa kutolewa mfano. Mauaji yanatokea wanayapuuzia. Cha kutisha zaidi, watuhumiwa mauaji wamewafanya kuwa wake zao.
Ni akina nani hao?
Tunda na Mperule.
Kumbe ndio maana nimekutana na Tunda msituni amejificha.
Kwa nini kumkamata?
Mimi nilikuwa sijui kama namtafuta, yeye kaniambia anaumwa. Na mimi naungana na nyinyi kwenye polisi jamii.
We usithubutu. Haya mauaji huenda yakasababisha mauaji mengine au ushindi wa kudumu.
Wanaotuhumiwa katika mauaji hayo miongoni mwao ni yule pale alitutizama kwa jicho la kifo. Lione.
Dada. Dada. Samahani. 10,000.
10,000. Hebu nione. Kaka, punguza kidogo basi.
No. Hata 5,000 aje basi.
5,000. Kwanza umebaki.
Ah, kingine tamaa tu, hamna hela unaangalia nini kusumbua watu. Ndio maana unakoga majizi mtaani. Toka hapa sitakuchapa makofi wewe.
Mama! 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 Feta amezidiwa sana, tumpeleke hospitali.
Ah, ishakuwa tabu sasa.
Mama, usivute sigara karibu na mgonjwa.
Acha maneno. Kamwambie Stumai alete bajaji hapa.
Mmeshinda salama?
Salama kabisa baba. Shikamoo.
Marhaba. Mpaka jikoni.
Tena huko ndo zaidi mzee, maana afya njema huanzia jikoni.
Baba.
Naam.
Hiyo watoto wa mjini wanasema nitoke vipi?
Ima, nipelekee mfuko wangu ndani. Sokoni niletee maji ya kunywa. Asante.
Karibu.
Haya sasa umeshalewa. Nilipe pesa yangu.
Sina, nifanye lolote.
Nilipe pesa zangu.
Sina pesa.
Nitawaitia polisi.
Oh.
Kamwiti. Blouse hiyo. Utaki vaa, utaki uchi.
Wazazi tunasikia raha tunapomwona mtoto ana tabia njema, mwadilifu na baraka zetu humshukia yeye. Japo ni siku chache tangu umekuja, namuona Songoro mpya, Songoro mwenye matumaini ya kuwa shujaa. Ima, wewe unakaribia urithi wa mali. Japo ni kweli kwamba mwana wa mwenzio ni wako, ninaamini hilo. Hayo yalikuwa maisha yetu ya zamani, sio sasa wakati wa dijitali. Ima, wewe ni zaidi ya mtoto. Naamini nimepata vijana wawili mashujaa. Pendaneni kwa dhati ya mioyo yenu, mumtangulize Mungu katika kila jambo lenu mnalolifanya.
Takula lulu ya mafanikio.
Naamini Ima atakuwa chachu kwangu ya mabadiliko. Napenda kuwa mwema kila siku, lakini ni kwa msaada wa mtu mwema, maana bado upande niliokuwa unanisumbua kwa kuninyoshea kidole.
Unajua kuwa mwadilifu ni faida kwako na hasara kwa shetani. Baba, wewe ndiye udongo mzuri kwetu. Sisi ni mbegu kwako. Pesa zako ni maji ya kutukuza. Ziwe kwa kiasi na hasa kwa wakati.
Karibuni.
Asante.
Mgonjwa anaumwa nini?
Shingoni, kifuani na kwenye mbavu.
Maumivu yameanza muda gani?
Usiku wa kuamkia leo nilipigwa sana, nahisi ubavu mmoja umevunjika.
Kwani umepigwa? Ngoja tupime kwanza. Pole. Na nitakapogonga utasikiliza, kama kuna maumivu utaniambia. Mama, ilikuwa kwaje kwani?
Anajua mwenye na mabwana bwana zake huko.
Mama. Sasa kutokana na taratibu zetu kwa hospitali za watu binafsi haturuhusi kutibu hizi police case. Hapa itabidi ufuatilie PF3 polisi. Sisi hapa tutaendelea kumpa huduma ya kwanza. Sawa?
Dokta.
Naam.
Dokta, mimi naogopa kwenda polisi, naomba unisaidie.
Naam.
Shika unisaidie.
Hapana mama, haina ujanja. Naomba uende polisi ukachukue PF3. Huyu mgonjwa anaweza akatufia hapa, itakutetea matatizo.
Hawezi kufa dokta, nisaidie.
Hapana mama.
Karibu mama, nikusaidie?
Nimekuja kutoa taarifa na binti yangu ameondoka jana majira ya jioni, amerudi leo, lakini amepigwa sana, amepigika kisawa sawa.